Wananchi Supu Day Jangwani, Dar es Salaam. Bana vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Ishaanza kwani?
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Ishaanza. Sasa mimi nitaongea kama haijaanza ndugu yangu. Au unajua na test mic?
Niambie.
Tuambie mwanangu, supu tayari umepata?
Supu nimepata.
Umepata? Vipi test yake?
Ina utofauti mkubwa sana. Yaani sio nyama ya kawaida. Ina utofauti mkubwa sana.
Una maana gani?
Ashakumsema tusi. Ninavyokula ile nyama nahisi kabisa kama kuna mtu namtafuna. Yaani nahisi kabisa.
Yaani unahisi kabisa.
Nimetanguliza ashakumsema tusi. Hii supu ina utofauti mkubwa sana. Nyama hii sio ya kawaida. Ninavyoila ile nyama ni kama kuna mtu namtafuna. Mbona kama mkate, mbona kwenye katika makanisa mnasemaga mkate kama naniliu mwili wa Yesu mnaniliu. Ile nyama na mimi ndo kama namla mtu. Vipi babu?
Yule wa tarehe 5.
Wa tarehe 5.
Mnakumbushia?
5.
Lakini tujua labda kwa sababu tarehe 5 ilipita mkacheza tena mechi nyingine ya kule Tanga, labda yale ya nyuma mkekumbushia haya hapa karibuni.
Hapana. Hapana, hao wengine haiwahusu, wanakujaga wanashoboka shoboka tu. Inaomuhusu ni yeye.
Yeye
Yeye ndo tuna shida naye. Yaani yeye ndo tuna shida naye.
Hali yao ikoje sasa hivi?
Wana migogoro tangu pale tulivyoipiga. Tangu tulivyoipiga, sawa? Kale kama mwalimu walisema ndo kocha bora wa mwezi Oktoba. Mtu kapewa kocha bora na bodi ya ligi, sawa? Wale mamemba, masekretari, wanazuoni wa soka wamekaa, wamesema ngoja tumpe huyu ndo kocha bora, mwalimu bora wa mwezi wa 10. Alafu mwezi wa 11 ametimuliwa kazi. Hadi wale waliompa wanaona hadi aibu. Sawa? Sio tu mwalimu, wachezaji wana mitafaruku. Wanasema eti wanahujumu sijui timu.
Wachezaji nao
wameenda TAKUKURU.
Wameenda TAKUKURU.
Nyie sasa mnajisikiaje?
Na kale katajiri kale. Kale ka bilioni 2. Wamuita jina sijui Mambegezi, sijui Mambegezi. Yaani oya, Yanga akikupiga lazima upate migogoro.
Mambegezi ndio nini?
Mimi sijui. Ndio yanayoendelea huko.
Mambegezi.
Mambegezi.
Mputa.
Niambie ndugu yangu.
Ofisini sasa hivi Mangungu anaingia hivi. Twageni anaingia hivi. Babu unamkuta tu kashtuka, umeingiaje hapa? Hata kusaini kwenye daftari la kusaini hawasaini. Alafu engineer aloshinda goli 5 baada ya sherekee yupo South Africa huko. Anatafuta tafuta watu. Huku watu wanagombana, wewe toka hiki kiti, watu wamekaa kimaslahi, wanataka wapige msosi. Kila mtu anataka mkono uende kinywani. Bosi yupo kule, yule ng'ombe mmoja mpaka sasa hivi. Sasa hivi mgogoro wa kufungwa 5 umeachwa, wanamgombania ng'ombe mmoja. Mangungu anamtaka.
Wa goli moja.
Mangungu anamtaka amfuge. Mo anasema nileteni huyo ng'ombe wa maana. Try again nasema ng'ombe wa kwangu. Mashabiki tuacheni ng'ombe kwa sababu tumefungwa 5 tunywe si hata supu. Kwa Wanamtaka ng'ombe kwa mtafaruku.
wanamtaka ng'ombe. Wachezaji nao.
Na wataka ng'ombe wajipoze.
Wachezaji wanataka ng'ombe.
Aish Manula anasema mimi ndo nimepambana, mimi ndo nimepambana kwa sababu tufungwe 8. Shabasi sema wewe mimi ndo nilikaba.
Tuseme kweli, Aishi amepambana sana.
Sana.
Na 5.
Sana.
Nisikize vizuri. Kwa macho ya kawaida unaweza ukaona kama Aishi sawa hajapambana. Aishi kapambana sana, nikwambie ukweli.
Kapambana vipi?
Kama wangeleta Ayubu. Oya, wangeleta Ayubu. Oya, Ayubu tungembabua.
Wewe ukiangalia unaona Aishi kapunguza sana.
Aishi ndo anaiwezea Yanga, na Aishi alikopoka koga amejizatiti, na Aishi mara nyingi sana ndo waga anastopisha safari za magoli za Yanga. Sawa? Sema tu ni vile tu hawakuelewa mifumo ya kileo leo, mifumo ya kisasa ambayo tulikuwa tumeshajiandaa nayo. Ila amepambana, yani watu wasije wakambeza. Wasije wakambeza.
Sasa hili wanalozungumzia, maana wapo mashabiki wanasema wachezaji hawajitumi, wengine wakienda mbali zaidi wachezaji wamekula rushwa na vitu vingine kama hivyo. Nyie kwenu mnakuwa kwenye hali gani?
Makolo sio kwamba hawajitumi, Makolo wanajituma. Ila sisi Makolo ndo password yao ndo tunaijua. Sio kwamba hawajitumi, wanajituma. Angalia kwenye msimamo wao, walikuwa wameshaanza kuhesabu clean sheet, sawa? Sio vizuri. Wameenda kule kwenye FL, japokuwa ndio hivyo wamepelekwa pelekwa, lakini hawajapoteza, wamesuluhu. Japokuwa ndio hivyo wanaishaga tu robo mwaka robo. Yaani wanapambana, unajua Makolo wanapambana ujue.
Sana.
Lakini wakishakutana na sisi, vyovyote mnavyoweza mkawasema mwaseme, vyovyote mnavyoweza mkawaandika waandikeni, vyovyote mnavyoweza mkawahoji watu wahojini. Ila Makolo wanapambana sana. Ila sisi ndio maana sisi tukasemaje yule ni mai wetu. Unajua kuna mahesabu fulani hivi waliyafanya kwamba Yanga kafungwa na IF. IF nimemfunga mimi, mimi namfunga Yanga. Unaona hayo mahesabu hayo? Mahesabu hapo hivyo. Kuna ashakumsema tusi. Kuna demu sawa?
Ashakumsema tusi ongeza a.
Ashakumsema tusi. Kuna demu sawa?
Subiri hujanielewa.
Kuna demu. Subiri nimalizie nitasahau mimi nasahau.
Sawa.
Kuna demu sawa? Ukimchimbua hata kama ni mwaka 2006, kama ulimchimbua Ileje ukaja ukakutana naye Dar es Salaam pale Goba, Kumchimbua unamchimbua wewe utakavyoamua. Ashakumsema tu sijatukana, nimezungumzia kuchimbua hapo jamani. Amchelewe kunifungia mimi.
Chimbua labda mchanga.
Kuchimbua kama kokoto je.
Eti.
Eh?
Kwa
Tuambie hiki ambacho mmekipata hivi leo kinatoa salamu gani?
salamu kwanza nzuri, labda nielezee tu supu jinsi ilivyo. Ina ladha mbalimbali, supu yetu inavutia. Ina ladha ya Max Nzengeli, Azizi na Pacome pia na Musonda ndani yake. Wananchi tu. Sisi hao wajeuri kweli kweli, wajeuri sisi hao.
Kweli kweli. Huu ujeuri wenu nyinyi
Alafu tunakanusha taarifa zote za kwamba eti tumetoka huko, tumekosa chai, tumekosa supu, tumekuja hapa. Nisikize.
Kumbe ndio wanavyosema.
Mimi nimetumia, umesikia, mpaka sasa nimetumia 80,000 kuja kuifuata supu ya kwenye kibakuli, sawa, yenye finyango 5 zile. Kubwa mno.
Ambao ungenunua kwa maisha huko.
Sawa, ni supu 80,000 unamaliza supu 80,000.
Hawezi.
Huwezi kumaliza. Sawa.
Unanunua sufuria zima na mwenye
Ila tu ni ile kiu kwamba ukishampiga mai wako kuna supu, ile supu ina ladha gani?
Sawa.
Sawa?
La.
Yaani kimiminika mtu acha hapa.
Tumalize Fumau hapa. Mechi ya tarehe 2 msemaji amesema ni ya kwenu ambao mnakwenda kucheza na Al Ahly. Kuna jina amelitumia pale lakini kama shosti yake mtu.
Shosti yake mtu. Yule shosti yake mtu.
Hivi shosti yake mtu mnampa salamu gani?
Sisi tunamwambia tu safari hii kazi anayo. Yaani Simba, kwa unajua Al Ahly wana huruma sana. Kwa muonea huruma yule mtu amecheza cheza, wamechezeana wote wakatolewa. Sasa hataki kumchezea Al Ahly. Amekaa Al Ahly wote wanalia, wanakesha mazoezini, wanakimbia lengo kwa Yanga. Wewe zile goli 5 mchezo. Engineer Hersi jana alikuwa wapi? South Africa katika matembezi yake. Akakutana na rais wa FIFA na wa CAF.
Na
Si unajua akamwambia bwana wale wa AFL wamepiga goli 5. Infantino si ndo kageuka huko akacheka.
kacheka sana.
Anashangaa. Sema bwana kile kicheko cha rais wa FIFA kile umekielewa kile?
Yani
Mbona kimekaa kama
kumbe ilikuwaje? Lakini mwisho siku alikuja kusema kwamba yeye alijua Simba ndo Yanga, Yanga ndo Simba.
Kumbe
Na ndio maana vilabu 8, yani alijua Yanga ile pale ndo Simba. Jina lilichezeshwa. So unajua ndugu zetu tena kwenye mambo ya
walienda wakaharibu.
Mambo ya hii unyunyuzi.
ndugu zetu bwana, ndugu zetu.
Na sio kwamba hapa uchawi, inawezekana Sako labda ananyunyiza.
Jina lilichezeshwa. Jina lilichezeshwa, jina lilichezeshwa.
Wakatikisa.
Wakatikisa kule.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante sana.
Poa.